Tumechoka, tumechoka na tumechoka. Yale yanaendelea kufanyika, mauaji, mali kuibiwa. Juzi yenye ilifanyika upande wa Kelepoi, tumepoteza watu kadhaa, mali imeenda. Na haya yote inafanyika wakati tuko na security camps, tuko na GSU camps 4, tuko na military camp, tuko na ASTU, Stock Theft Unit, tuko na Rangers wa county, tuko na NPR ya serikali. Haya yote, hii wizi, vita imekuwa ikifanyika banditry Samburu. Hakuna hata wakati mmoja au security agencies wamekuja kuokoa, kusaidia. Hasa yenye ilifanyika juzi, information alert ilikuwa imefika kila mahali. Tuliweka hata kwa WhatsApp group, serikali ilijua, DCI ilikuwa inajua, NIS ilikuwa inajua. But what happened? Serikali haikufanya kitu yoyote. Tulifahamiwa, mali ilienda, na baadaye hao wanapenda kuja baada ya siku moja. Ile kitu tunasema sisi kama professionals, viongozi wa Turkana kutoka Samburu, on behalf of the two communities, imefika mahali lazima kuwe na overhaul. Waziri Murkomen, His Excellency the President, hamwezi kutuacha namna hiyo. Tunauana namna hiyo. Hatuwezi kuendelea kuuana namna hiyo. Wasamburu hawezi endelea kuwa Waturkana. Waturkana cannot continue doing the same kwa Wasamburu. Tumechoka. Why is the government not coming in? Viongozi wananyamaza. Viongozi hakuna kitu yote wanafanya. So serikali, what is your duty? DCI, what is your duty? NIS, hakuna mtu hata mmoja anakamatwa na serikali. Haya yakiendelea, Turkana wamefahamiwa saa.